Ni pale ambapo unakiri kwamba kuna Mungu mmoja na kwamba mtume wa mwisho ambaye alitumwa na Mwenyezi Mungu ni nani?
Muhammad Abduhu.
Muhammad.
Mtwali.
Alfasi, ningeomba unisemee shahada.
Shahada ni ashhadu anna Muhammada wa rasuluhu wa abduhu wa karimatuhu wa ruhu minni wa rasulullah,
Kwamba
kumaanisha na hapa kwa moyo wangu wote nitamwabudu Mungu mmoja na mtume wake aliyemtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuifuata dini ya Uislamu na kumtumikia Mwenyezi Mungu mmoja ambaye hazimii wala hachoki.
naam, shukran. Kwa hivyo huo ndo msingi wa kwanza katika dini ya Kiislamu. Na ikiwa basi wewe ni mtu ambaye sasa ndo unataka kusilimika, lazima ufanye kitu ambacho kinaitwa udhu, ambayo nitaelezea baadaye wakati ambapo tutakuwa tunazungumzia kuhusu salat. Aha, kwa hivyo nimesema kwamba tuna misingi tano, na ya kwanza nimesema ni shahada kama alivyosema ashhadu anna la illa la ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, yani there is no God but Allah and Muhammad is his last messenger. Kwa hivyo kwa kifupi, msingi wa pili ni salat, yani sala, sawa sawa. Na katika dini ya Kiislamu tuna sala swali mara tano. Kwa hivyo tuna sala ya asubuhi kabisa ambayo inaitwa fajr, yaani alfajiri. Sasa kwa yule mtu ambaye amefanya Kiswahili vizuri, unajua kwamba majina mengine ya lugha ya Kiswahili yametokana na Kiarabu. Kwa hivyo alfajiri ni neno la Kiarabu ambalo ni fajr, na katika dini ya Kiislamu sala ya kwanza fajr saa 11 utasikia kwenye msikiti adhan ikifanya nini? Ikiita pale utasikia na
Allahu Akbar, Allahu Akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan wa rasulullah, hayya alal falah, hayya alal falah, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
shukran. Kwa hivyo asubuhi saa 11 utakaposikia ile adhani inakukumbusha kwamba ni wakati wa ombi la nini? La fajr. Na fajr hii ina rakaa zake. Tunapozungumzia kuhusu rakaa ni pale kusujudu, unasujudu mara ngapi? Naam. Ombi la fajr rakaa ni ngapi?
Alfajiri na rakaa tatu,
Ina rakaa tatu. Naam, eleza.
kusimama mara tatu, kusujudu mara sita.
Naam. Shukran. Kwa hivyo tuna ombi la fajr. Kisha baada ya fajr tuna maombi ya adhuhuri ambayo tunaita dhuhur. Naam, dhuhur ina rakaa ngapi?
Dhuhur ina rakaa mbili,
Dhuhur ina rakaa mbili. Ehe. Kwa hivyo dhuhur ina rakaa mbili. Nakumbuka katika maombi haya yote ni sura tofauti tofauti katika nini? Qur'an. Sawa sawa. Kwa hivyo maombi haya ni maombi ambayo yana mpangilio. Sijui kama tunaelewana, napitia tu kwamba na kila wakati unapoomba sura ambayo inatangulia katika maombi ni Suratul Fatiha, ile ambaye nilisema nilipoanzia. Kisha tuna asir, yani alasiri. Kwa hivyo kama wewe ni Mswahili unaelewa nikisema asir unaunganisha inakuwa ni nini? Alasiri. Vizuri. Ehe, ina rakaa ngapi asir?
Ina rakaa nne,
Ina rakaa nne. Vizuri sana. Kisha tuna magharibi. Tunaposema magharibi, yani magharibi. Sijui kama tuko pamoja. Ndio sasa kitu ambacho tunaita tumekopa maneno sana. Ehe, magharibi ina rakaa ngapi?
Ina rakaa nne,
Rakaa nne. Kisha tuna kitu kinaitwa isha ambayo ni ya kwenda saa 2. Kwa hivyo fajr tumesema saa 11, dhuhur kuanzia saa 6,
Ramadhani ni mwezi mmoja.
Muda wa mwezi mmoja, kwamba Muislamu anajinyima. Na ujue pale mchana wakati hali anastahili kufanya nini?
Anastahili kusaidia mwenye hana.
Anastahili kumsaidia mwenye hana. Msingi mwingine ni haji. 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 Na tunapozungumzia kuhusu haji ni pale ambapo unaona pale kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan mara mingi wakati unaelekea kuisha unapata Waislamu wamekwenda Meka kufanya nini? Kuhiji na
Kwenda kuhiji na kupiga shetani na mawe.
Na kupiga shetani.